Ngoja leo nimuonyeshe sawa. Yaani leo anacheka, kichapo anakula, sasa kuchukua ile kwa masaba na maste ile namna gani yetu yetu. Ngoja nimuonyeshe sasa. Hapo amejibu hapo amesahau kabisa alichokifanya. Ngoja.
Na leo amejileta upimbi. Yaani leo atasifu. Yesu mchumba hana mali afu na ukolo huyu inaonekana na mizigo huyu. Leo lazima wajae.
Oa.
Vipi?
Oa.
Vipi?
Mzee nitakusahau.
Mimi unikumbuke mwezio
Unaenda kwanza mwezi yuko wapi? Wewe ulikuwa unajikubali. Ulikuwa na yule msela wako.
sana tu. Mimi bila hata msela wangu najikubali.
Oa, sikia sasa.
Aje sasa.
Sikia sasa. Wewe unajikubali na yule msela wako.
Nakusikiliza pimbi. Wewe ni unapokuja kwangu lazima uje na shikamoo zote. Mimi zaidi ya Gaddafi wewe.
Au sio? Babu wewe sikia sasa. Babu wewe mali zangu unatoa na mizigo zangu unatoa mali.
Mali. Wewe una mali wewe? Wewe una mali? Una mali wewe?
Wewe siku mlijisaulisha na mwenzio kipindi unachukua mali zangu.
Oh, usiniletee mawengi ya kiwelasoni mwanangu, mimi pimbi zaidi ya pimbi wenyewe sawa?
Au sio?
Yaani mimi usiniletee hizo picha picha.
Efa hivi babu wewe.
Unasemaje?
Sikia sasa. Wewe labda unasemaje?
Unasemaje?
Unanipa mali zangu au unipi?
Nakusikiliza. Mali, mali.
Unanipa mali zangu au unipi?
Mali mimi nikupe mali wewe.
Babu unatolea mia kwa namna gani babu?
Wewe mwanangu, mwanangu mimi nikupe.
Mbona wewe mchumba?
Wewe mwanangu hiki mbona cha watoto?
Oa sikia sasa. Oa sikia. Oa. Hakuna kushika na ndo tunaanza baridi.
Eyo. Wewe sasa wewe hata sikuoni muda wote huu. Nikute sasa hapa hapa. Nikute tu hapa mimi nasikiliza kusikiliza. Chapu sasa muda ni mali. Unaona sasa muda unaenda huu saa 6 ikasoro chapu wewe. Wewe nikute tu hapo chapu. Poa poa poa. Yaani sasa hivi muda ni mali. Mtu ashindwa kuelewa kama muda ni mali. Mtu ashindwa kuelewa kama muda ni mali. Odi. Vipi Bobu?
Ah, fresh. Ah,
Poa.
niambie.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Sana tu.
Ah.
Kama kawa.
Ah, zatoka jana jiwe.
Sana tu.
Ah, sio, niambie.
Vipi mwanangu? Shwari.
Ah, fresh kabisa.
Sana. Sasa mwanangu umeita watu gani mwanangu? Ameshaliza vifaa vitu ameenda navyo mwanangu. Mpaka maskini sasa wajengi, mpaka mwenyewe hata sielewi namwambiaje mshwari.
Da, mbona mimi wale marafiki zangu yani kitambo sana. Alafu mimi yani kwani wamefanyaje kwa?
Mwanangu wale saa ule muda nilipowapeleka, yaani dakika 5 nini kuingia chemba nini kurudi, nakuta ameondoka na vifaa vyote hadi simenti amebeba unavyoambiwa na mafundi sasa.
Ah.
Ah, ujenzi pale unaendeleaje mwanangu? Sasa fulani mwanangu tumeta watu gani mwanangu? Yaani wewe unaleta ai mwanangu.
Baba Yanga na chungu, mbona sielewi elewi yani, maana hapo mimi tabia zao nazijua. Ni wale watu, yani wale watu wanapenda sana. Sijajua sasa hivi wamejiingiza kwenye makundi gani.
Wale wanaenda kanisani wale.
Wale mbona walikuwa wanaenda kanisani?
Yaani umesikia? Yaani mwanangu muondoka na vifaa. Mpaka sasa hapo mshwari ambaye nimeleta watu gani? Yaani lawama ni nyingi maskani mpaka mwenyewe sielewi. Wewe sikia, yote na yote mwanangu saa mzee Dizo.
Ndio.
Asije tukakosana kisa wetu wale mimi nawapataje?
Wale pale, yani hapo pale yani maana wanapenda sana kushinda pale kwenye unajua hapo hivi kwa Mwanajuma.
Au kule kwenye mazambarau kule.
Ah, kwa Mwanajuma huko.
Ule mtu wa mazambarau.
Ndio, yani mseto kwa chini kidogo hapo.
Kwa pale tukiona tunaweza kuwaotea.
Yaani kwa hapo hivi tukiwa lakini hapo tukienda ni lazima uhakika. Maana pale ni muda wote.
Muda wote wapo. Wa mwanangu tutembeze mwanangu.
Muda wote.
Mwanangu vifaa vya wewe mwanangu unacheza mwanangu. Ujenzi sasa haupo. Unacheza mwanangu, ni vifaa vya maskani. Sasa ujenzi mwanangu.
Unasemaje? Nimeambiwa tupande ndege tukafungie juu angani. Tufungia chini maana wachawi ni wengi.
Kumbe.
Ah!
Niambie.
Nataka nikauze kiwanja cha nyumbani nikuletee. Eti. Hapo kama
Sina shida na hela yoyote.
Sasa tukaishi vizuri, tufunge ndoa yetu ikiwa na ndege angani, watu tegemea nafanyaje? Sina hela, atakuwa niuze kiwanja cha maskani. Da. Kweli mwanga wa mapenzi, hisia za mapenzi leo nakuelezea. Moyo umebeba mengi.
Mipango siku yoyote. Ila mimi shida tu hapa ni kaka yangu. Yaani kwanza na hapa nimemwaga nafuata daftari.
Afu kaka yako mbona akuchunga chunga sana kama vile mtoto mdogo?
Lazima nichunge mimi hapa ndo dada yake.
Wewe unaona anavyo raha sana anapokuchunga chunga, sio?
Sawa, sawa, mimi sipendi, lakini unakumbuka ile siku akitukuta tena na hapa.
Wewe unaogopa.
Lazima niogope.
Kwani yeye kaka yako yeye atongozi tongozi videmdemu? Yeye haribu vibinti vya watu.
Mimi sijawahi kumuona.
Wa vipi mwanangu, mbona kila sehemu nakufatafata sana vipi? Shida nini?
Hiyo siku si nilikuonya.
Ulinionya nini?
Eh? Si nilikuonya lakini hukusikia. Bwana wewe nilikuwa usikii tu kuonya uongo.
Shida nini?
Nyumbani. Nyumbani. Nyumbani.
Sikia mwanangu, sawa.
Kwa nini?
Sikia nikuelekeze.
Bingwa winda tuwe na wenzio. Hamna noma babu. Gogo babu, hamna noma.
Umebaki tena mdudu wa funza
Au sio unanitishia mkasi wako na umedondosha. Hamna noma babu.
mpaka kesho na simuachi ng'o.
Karibu. Pambaneni je hadi uje kukata mguu. Bwana namuonya ila asikii. Shati kwanza naenda kuchukua shilingi ngapi? Alafu dada deki, alafu babu mnyama shati lenyewe kuna deki. Aisee. Ukienda pale kwa mwanangu namna gani bizo hapo bizo mnyama nini? Ananitoa hela. Kama mkoko kenyewe kali hivi mwanangu. Yaani mkoko wenyewe unyama huu naishi nao baridi. Hapa. Utakata kabisa ule dogo yani. Nataka kutangazia na ukoo wetu. Ule ndio ukoo wa mzee Mohamed umevuru. Na nyumbani ndio nipo mimi mwenyewe. Hapo nataka kuleta mdomo. Ni mwendo wa baba kibaba. Yaani kaita mdomo ni baba. Kaita mdomo ni baba. Hapo na huyu dogo huyo nimchimbie maskani ndo atakuja kucheka. Hapo na mama mdogo sasa hivi amesafiri hayupo. Naishi Wabere. Atakuja acheke. Hivyo mali ghafi hapa. Naishi naye bizo. Nini?
Wewe nini? Kuli mbona peku? Hapo hata sioni mara unalia mara unafanya nini? Shida nini? Eh? Kama mchizi. Hata hivyo sisi tumeshakuona kwenye mstari unatusumbua tu ndugu yangu. Hata kaka yangu akikuzengua ni sawa. Sasa hivi ndo yaani unaamulia kukimbizwa peku. Wewe una akili kweli? Jitambue ni mwanafunzi ndugu yangu.
Nani mwanafunzi wa dada wewe?
Kwa wakati ya mimi na nani anasoma?
Yaani hapa nimetoka kuvurugwa kule hapo alafu naanza unanivuruga hivi.
Mwanafunzi hivi ungekuwa mtu mzima na akili zako timamu ungekuwa unatembea peku sasa hivi. Alafu umebaa au una hata aibu. Eh? Kuwa tena na wanaume wa kijinga. Yaani wanakuja muuni, anavuta bangi, anavuta nini, wewe ndio umeshagandana naye.
Muache dadangu ni hivi